Karibu tena mtazamaji, na nikukumbusha unatazama kipindi cha Clouds 360 kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi tunakuwa pamoja. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus kupitia 0773 0773 160 360 ndio namba ambayo umeweza kutuma ujumbe wako. Nisome message kadhaa hapa. Anaitwa Isa Razo Chuz anasema anawafuatilia kwa uzuri kabisa, ila naomba wakombozi wa Tanzania wakazi wa Dodoma mjini kwa kuwa okay, message kama vile sijaielewa vizuri. Huyu anasema Watanzania wajue kuwa ripoti ya uchunguzi uliofanywa ni sawa, kwani majibu yaliyotoka ndio hayo, ila kiuhalisia kinyesi cha ng'ombe hakina sumu wala magugu. Haya, asante. Anasema anaitwa Omari, anatusalimia, tunakushukuru kwa salamu zako. Na huyu anasema habari za asubuhi, tuko pamoja na wapata nikiwa site mji mpya wa Tandahimba Mtwara, na kukumbuka sana dada Kija enzi zile ikiwa Pride FM, na kushukuru sana kwa kunikumbuka, asalimie sana Mtwara huko. Huyu anasema mimi nazungumzia kuhusu foleni ya kutokea Coco Beach. Hawa wanaojenga barabara wana makusudi yao, kwani wewe umeshawahi kuona traffic wakikamata gari kwenye roundabout? Hapo unatakiwa ujue taa zinawekwa kwa ajili ya kuongeza pato la taifa. Haya, asante, na hii ndio ujumbe wetu wa mwisho kwa sasa. Turejee hapa studio, nipo na Malkia wa Nguvu kabisa. Kama ambavyo unafahamu, ndio tupo kwenye msimu wenyewe wa Malkia wa Nguvu ambao unaelekea ukingoni, na kilele cha msimu huu wa Malkia wa Nguvu itakuwa ni Machi 26 siku ya Jumamosi pale katika ukumbi wa Mlimani City. Kwa hiyo kama wewe ni Malkia wa Nguvu, tafuta kiwalo chako chenye rangi ya purple, alafu tuje ukiwa umependeza kabisa, tuje kusherehekea pamoja kilele cha mafanikio ya Malkia wa Nguvu kwa mwaka huu wa 2022, ambapo tunasema Malkia wa Nguvu 2022 tupo site. Kwa hiyo na sisi tupo kwenye site hapa kwa ajili ya kukuelimisha wewe ambaye unatutazama, Malkia wa Nguvu mwenzetu, na mabalkia wote pia mnakaribishwa kuweza kupata elimu hii. Sasa nipo na mamalkia wa nguvu hapa studio, nipo na Maryam Shamo ambaye yeye ni CEO wa Fortis Insurance Brokers. Vile vile nipo na Salama Somboka ambaye ni Sales and Marketing Manager wa Assemble Insurance. Karibuni sana Mama Malkia. Kwanza mmependeza mno.
Asante sana.
Yaani ni wakati mnaingia nikasema PJ sijui uje kufanya wewe, lakini ndio jambo la kimalkia, yani imebidi mimi ndio nikae. Nikasema mbona wageni wamekuja wamependeza wamenifunika hivi.
Asante sana Kija. Yes.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Okay. Tuzungumzie kwanza jambo la kimalkia. Najua tunaongelea mambo ya malkia tu hapa leo siku nzima, muda wote, lakini ningetamani sana kujua, nikianza na Salama kwa upande wako. Tukisema malkia wa nguvu, wewe kwa tafsiri yako ya haraka haraka, malkia wa nguvu ni nani?
Nashukuru sana Kija. Naamini malkia wa nguvu ni mwanamke yoyote anayejiamini, anayejifahamu, anayetengeneza kipato chake na pia anayejali. Kwa hiyo tutakapozungumzia malkia wa nguvu, tunazungumzia mwanamke wa nguvu ambaye yuko vizuri katika sekta zote, yeye mwenyewe, familia yake, hata jamii nzima inayomzunguka.
Asante sana Maryam.
Yeah, I think it's the same thing. Malkia wa nguvu ni jasiri, ni mpambanaji. Yeah, kwa hiyo kwa ujumla mie nasema wanawake wote ni malkia wa nguvu, kwa sababu wote tunapitia nyanja tofauti. Kama ni mama wa nyumbani, lazima uwe jasiri. Uko pale unapambania familia yako. Kama uko kazini, tuko katika saiti zetu, tunapambana kwa ujasiri mkubwa katika nyanja zote. Na tuna vision kubwa. Mpambanaji, tuna vision ya kuipanua zile shughuli ambazo tunazifanya. Utakuta wanawake pia ambao wamechaguliwa mwaka huu 2022. Nimekuwa nikiwasikiliza kuwa wamepiga hatua. Kwa hiyo Malkia wa Nguvu ni mojawapo, sio tu kuwa pale pale kila mwaka. Una uwezo wa kusonga mbele. Kama unasaidia mtu mmoja leo, basi mwaka mwingine at least tuone umesaidia watu wengine zaidi ya wale ambao uliowasaidia. Kwa hiyo malkia ni wapambanaji. Kwa hiyo wanawake wote naweza kusema kama ni malkia wa nguvu. Yeah.
Sisi hapa ni mamalkia, lakini sisi ni wamama.
Ndio.
Ambao tuna walezi, tuna watu ambao tunawalea, awe mtoto wako umemzaa, lakini wa kumlea hata wa ndugu, jamaa na marafiki. Mnadhani ni kitu gani ambacho tunapaswa kufanya kwa faida ya mama ambaye anatutazama kama mama, ili kumtengeneza sasa huyu mtoto aje kuwa na hizi sifa za malkia ambazo tumezitaja?
Okay. Kuanzia kwangu mimi nadhani mtoto unamjengea pila anapokuwa mdogo. Unamjengea ule ujasiri. Unamwaminisha hasa mtoto wa kike kama unaweza kwenye nyanja yoyote. Kwa hiyo kama mzazi utakuwa tunamwangalia mtoto, unamuona huyu anafaa kwa kitu fulani. Kwa hiyo mnamjengea ile imani, kumwambia wewe ni shupavu, wewe ni jasiri, na unamtengenezea ile elimu ambayo itakumfanya katika kile kipaji unachokiona anafika ile sehemu anayoitaka. Kwa hiyo tunaanza mapema sana, sio kama sasa hivi tumekuwa tukipeana elimu sana, tusimbomoe mtoto. Tusimpe maneno ya kumbomoa, kumwambia okay, huwezi kufanya kitu fulani. Inabidi tangu mdogo, ndio pana sasa hivi shule zetu inakuwa inawauliza watoto unataka kuwa nani? Anaposema polisi utakuta saa nyingine watu wanacheka, lakini hile ndo nyanja ambayo anataka kuifuata.
Sasa.
Ya, unakuta mtoto anapenda kuongea, anasema wewe unataka kuwa nani? Kuna wengine wanasema mimi nataka kuwa kama Mama Samia. Mimi nataka kuwa nani? Kwa hiyo chochote mtoto ambacho unachomuona mwanamke anachotaka kufanya, basi mjenge na umpe ule umwaminishe kama kile kitu kinawezekana. Yeah.
Sawa, turudi sasa kwenye jambo letu. Hapa leo tunazungumzia masuala ya bima.
Yes.
Na mna jambo lenu kubwa kabisa linasema wanawake na bima. Tutakuja kuliongelea huku baadaye. Kwa mama ambaye anatutazama sasa hivi, kwa sababu sisi hapa lengo letu leo kuelimisha Mama Malkia. Na kwa sababu tunaamini kwamba inawezekana Mama Malkia ndo ambao wako nyuma kabisa kwenye masuala haya ya bima. Wapo wachache ambao inawezekana wana ufahamu ama uelewa kuhusu bima. Lakini kwa yule ambaye afahamu, tunaposema bima tunazungumzia nini?
Asante Kija. Tunapozungumzia bima, tunazungumzia kinga yako wewe mwenyewe pamoja na familia yako dhidi ya majanga ambayo yanaweza yakatokea huko mbeleni. Kwa hiyo tunaposema mtu amekata bima, ina maana amekata kinga ambayo itamsaidia kwa majanga yatakayoweza kumtokea. Huwezi kujua ni janga gani linaweza likakupata siku ya kesho, siku ya kesho kutwa, kwako wewe kama malkia wa nguvu au kwenye familia yako kama vile mume wako, mtoto wako, kaka yako, hata mzazi wako. Kwa hiyo sisi tunashirikiana katika kutoa elimu, na kama ulivyosema tuna jambo letu, nitamwacha Madam Maryam alielezee vizuri. Lakini tunapozungumzia bima, tunakimwangalia malkia wa nguvu, tunategemea yeye awe mstari wa mbele zaidi katika kuelimisha familia. Nadhani ni jambo la kawaida, tunajua kwamba ukimwelimisha mwanamke umemwelimisha jamii. Ina maana pia utakapomkatia bima mwanamke ni kama umeikatia bima jamii nzima. Ina maana itakapotokea janga kila mtu ataweza kupata huduma hiyo. Mfano labda mtu amejenga nyumba, ile nyumba ikapata matatizo, labda imeungua au imepata dhoruba kama vile ya mvua, au umeibiwa kila kitu. Kama hauna bima, ina maana umepoteza kila.
Kila kitu.
Mimi huwa napenda kusema kwamba kutokuwa na bima ni ghali zaidi kuliko kukata.
Kukata hiyo bima.
Ni bora ukate bima. Watu huwa wanaona kama labda bima ni ghali, lakini kutokuwa na bima ni ghali zaidi. Yeah.
Okay. Madam Maryam, tuna bima za aina ngapi?
Bima ziko nyingi sana.
Ziko nyingi sana.
Bima ziko nyingi sana. Sasa
Zile chache ambazo unaamini kwamba ni muhimu. Inawezekana zote ni muhimu, lakini kuna muhimu zaidi.
Okay, kwanza kabisa kama alivyoelezea Salama, unajijali mwenyewe. Bima ya afya ni kitu chako cha kwanza ambacho ya kujali. Kwa hiyo inategemea, kuna bima ya vyombo vya moto, ya magari. Kama una gari unahakikisha una bima. Kwa hiyo kuna bima nyingi, ndio maana sisi tumeamua kweli kuingia kwenye hii platform. Hiyo tutakuja baadaye kutoa elimu ya bima tofauti ambayo zinaweza kukulinda. Kuna bima za biashara, na biashara ziko pana, ziko za tofauti tofauti. Kuna biashara tofauti tofauti. Tukiongelea tuseme most recently sasa hivi tumeona kuna matukio mengi ya moto. Kwa hiyo bima ya moto katika biashara yako ni most important. Kujikinga, kama wewe umekodisha sehemu, basi make sure una bima kulinda vile vitu vyako vya ndani. Ya? Kwa hiyo kuna bima ya pesa ambazo kama una safe yako au kama nani unazilinda. Pesa hizo hizo unaweza ukazilinda pia kuzihamisha kwenye sehemu moja kwenda nyingine. Hiyo ni bima ya aina nyingine.
Unaweza kukatia bima pia kulinda, kama mara nyingi tunapofungua maduka tunakuwa tunaajiri watu na wale watu ndo wanakuwa ni
Kama wasimamizi.
Au ndo walinzi wa.
wasimamizi, lakini pia wale wanakuwa ni chanzo kikubwa kukuangusha, wanaweza wakatokomea na zile pesa. Kuna bima pia ambayo inaitwa fidelity guarantee, kwa Kiswahili chake I'm not quite sure tuiteje, lakini ni fidelity ambayo unajikava wewe, yule mtu akitokomea na zile pesa basi pia utalindwa kwa hicho.
Kwa kweli.
So kila biashara, kila engo, kuna hizo bima za nyumba kama tulivyozielezea za moto na vitu vya ndani. Ni bima ambayo ni rahisi kuliko bima nyingine, lakini hamna mtu anayeelewa. Yeah?
Okay. Ya, hapo kwenye bima ya pesa hapa tutarudi hapa. Na hapa. Yaani tutarudi kidogo
Kuna umuhimu wake.
Okay.
Sasa.
maana mimi mwenyewe kwangu ni kama kitu kipya hivi.
Okay.
Sawa.
Yeah. Lakini umegusia hapo kuhusiana na majanga ya moto ambayo yametokea, yamekithiri kwa sasa hivi.
Kwa kweli.
Yaani huwezi kupita miezi miwili mitatu hujasikia janga la moto limetokea.
Yes.
Nadhani tunakosea wapi? Yaani kwa nini mfanya moto umetokea sijui Kariakoo, lakini mfanya biashara Mchikichini hajashtuka kwamba wenzetu wa Kariakoo wamepata majanga, wamepata shida kubwa, mimi niamke leo nikakate bima. Wapi tunakosea? Kwa nini hatuamki, hatujifunzi? Tatizo liko wapi?
Mi nadhani ni dhana sasa, ni dhana na tamaduni sijui ambazo tumekuwa nazo au experience za nyuma sana.
I agree. I agree.
Kuna mtu ambaye alipata experience ambayo amewapotosha watu ambao amepotosha jamii, kwa sababu japokuwa tunaona haya majanga yakiendelea, lakini bado watu ile elimu ya bima bado hawaitilii maanani.
Maanani.
Sasa ndo hapo sisi tunapokuja. Yeah? Tumeona tukija na hii platform wanawake na bima, tukaanza na wanawake. Na kama wewe sasa hivi tumegusia tu bima ya aina moja tayari umeshakuwa very interested. Ukaijua hii aina ya bima, basi wewe utaenda utaelimisha na wengine. Kwa hiyo mi nadhani ni elimu, sio kwa wanawake tu, kuna ugumu sana pia kwa jamii, pia kwa wanaume bado changamoto ni kubwa sana. Kwa hiyo mi nadhani elimu ndo changamoto kubwa kwenye hili ambalo unalolisema sasa hivi. Bado matukio ni mengi, lakini bado watu kuna ugumu au kujiwekea utamaduni wa kuwa na ile bajeti ya kukatia, na ni hela ndogo tu, ndogo sana, lakini bado
Okay, labda mfano salama, mtaji wangu wa shilingi milioni 10.
Naam.
Na hapo Mchikichini na kibanda changu na mtaji pale wa milioni 10 na kata bima kwa shilingi ngapi?
Sasa nimependa swali lako, maana hilo ndio swali ambalo unakutana na kila mtu. Ukutana na mtu sehemu yote anakuambia, kwa hiyo mimi hapa bima yangu kiasi gani? Tunapozungumzia bima tunataka kuiangalia lile janga linaloweza kukukuta litakuwa janga la aina gani kwa kiwango gani. Kwa mfano, mfanyabiashara ambaye anauza bidhaa inayoweza kulipuka, inflammable, bima yake itakuwa tofauti na mfanyabiashara mwenye bidhaa ambayo kama let's say maji ni tofauti. Kwa hiyo ili niweze kukukatia bima, kitu cha kwanza nitakachohitaji mafuta,
Ukisema inaweza kulipuka hapo unamaanisha labda mafuta, gesi.
mitungi ya gesi.
gesi, petroli. Kwa ina maana nitakapomkatia mtu mwenye duka linalouza mitungi ya gesi na ninapomkatia Malkia wa Nguvu anayeuza vitenge, nadhani ni vitu viwili tofauti ambavyo vitakuwa vina bei tofauti. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachokifanya kwenye kutoa bima, kama alivyosema Madam Maryam, tunatoa elimu kwanza na kuelimisha kwamba hapa wewe uko katika riski ya kupata janga gani na janga gani, na janga hili kiasi chake kitakuwa bei hii hapa. Kwa hiyo hata na wewe mwenyewe utaangalia nichukue kipi niache kipi. Kwa hiyo hauwezi kusema kuna fixed price kwa ajili ya bima ya mtu mwenye duka. Inaweza ikawa ni thamani ya milioni 10 ndio thamani ya duka lako ama eneo lako la biashara, lakini eneo lako la biashara ni hatarishi zaidi na linaweza likawa linahatarisha hata mazingira ya jirani. Kwa hiyo tunapomkatia mtu bima tunaongea naye, tunamuelimisha. Amesema vizuri sana Madam Maryam, elimu ni kitu cha kwanza kinachotuangusha kwenye bima. Kingine ni uoga na urahisi wa kupata bima. Nadhani ukisikia bima hata wewe unahisi ni kitu ambacho ni cha bei ya juu sana. Lakini
Alafu naona kama ma process mengi, yani usumbufu.
au labda ni cha watu fulani, lakini bima ni kwa ajili ya mtu yoyote, hata yule mama mwenye biashara ndogo Mtaji wa milioni 2 anaweza kukata bima, kwa sababu akipata janga, je, ile milioni 2 itaendelea kuwepo?
Nao ndo wako wengi sana huko, ndo tunaita machinga.
Na ndio wako wengi. Ehe.
Kwamba nakumbuka Dr. Magufuli alisema machinga ni yule mfanyabiashara yoyote yule ambaye mtaji wake ni chini ya milioni 4.
Na sasa sasa.
Kwa hiyo na hawa ndo tunao wengi zaidi. Labda tukae hapa, mtu ambaye ana mtaji wa milioni 4 kushuka chini, bima yake ikoje? Maana naamini tukiongelea hapo tutakuwa tumeelimisha wengi zaidi.
Okay. Sasa labda na Madam Mariam tuzungumzie bima, tuzungumzie labda bima ya moto kwa mfano.
Bima ya moto.
Na hapa tunazungumzia bima ya biashara.
Okay, kwa hiyo wewe tunaingia kwenye engo ya wamachinga.
Yani
Ya? Au tunazungumzia labda kama kuna tatizo sasa hivi tuseme la masoko kuingiliwa na wale mitaji yao wengine pengine pia chini
Yes.
chini ya hiyo.
ya
Tuseme chini ya milioni 4 hapa tushuke hapo.
kwa hiyo kiwango cha huyu mtu unaosema milioni 1, milioni 2 inaweza ikawa kwenye 10,000, 5,000
Kwa mwaka mzima.
Kwa mwaka mzima.
kwa mwaka mzima.
Imagine.
Ndio maana sisi wote wadau katika bima tuna emphasize wajikusanye vikundi vikundi. Ya, hata umeona majanga ya moto yanavyotokea, TIRA wamekuwa upfront kwenda kuwafuata, kuwaelimisha, waungane. Hata ingekuwa initiative ya soko lenyewe kuhakikisha kila mmoja pale wanajiunga kama kikundi
Kwa pamoja.
Yaani kiongozi wa soko aseme sasa hapa hufanyi biashara kama haupo kwenye kikundi.
Sawa sawa.
hauko kwenye kikundi ambayo italipa bima. Kwa hiyo amount ni ndogo, inaweza isifike hata 10,000 kwa sababu rate yake tunaizungumzia ni the lowest katika market, but yet watu bado hawana. Kwa hiyo mtu ambaye anatusikiliza, mtu ambaye ana mtaji wake ndo yuko huko barabarani, tunamhakikishia kiwango ambacho atacholipa bima ni kidogo kuliko madhara ambayo atakayoyapata.
Hawakati. Ataweza kupata. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa nini usijilinde? Kwa nini usipate taarifa za bima? Vipi utajilinda? Kwa sababu tumeona haya matukio, watu wengi wakilia, hawajui waanzie wapi.
Kabisa.
Ya, wakati kwa mwaka mzima tuseme maximum angelipa ni labda 20,000 kama mtaji wake
Sawa sawa.
Kwa mwaka mzima.
kwa mwaka mzima.
Kama kwa mwaka mzima.
Kwa nini usilipe hiyo?
Na ikitokea majanga umeokoa mali yako.
Sawa sawa. Na hiyo tu ni bima ya biashara yako, lakini pia kuna bima ya afya. Tuseme kama mtu amepata maradhi ya aina fulani, ina maana hatoweza kwenda kufanya shughuli yake ambayo huwa inamuingizia kipato kila siku. Lakini pia huyu malkia wa nguvu anaweza akawa amekopa sehemu, aidha amekopa kwenye benki au kwenye vikoba au kwenye SACCOS. Kama haendi kufanya ile biashara yake ya kila siku kwa sababu anaumwa, atafanya vipi marejesho? Kama hela ya marejesho ameitumia kwenye matibabu, ataweza vipi kuendeleza mtaji wake?
Biashara yake.
Kwa hiyo hizi bima unaona kija zinategemeana. Kwa hiyo tunaposema umekata bima ya biashara yako pekee haitoshi, pia inabidi ukate na bima ya afya.
Okay, sasa hapa mimi pia nimepapenda kwa sababu naamini panaweza pakawa panagusa wengi zaidi.
Yes.
Yaani kwamba naugua, nimekatia bima biashara yangu, lakini siwezi kuendelea na biashara kwa sababu ya ugonjwa nilionao.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Inakuwaje?
Sasa kwanza bima hizi mbili haziingiliani, lakini unapokuwa unaumwa unatakiwa uwe na pesa ili uweze kutibiwa. Na naamini wote hapa tunajua ni kiasi gani matibabu yako bei juu.
Ya, gharama.
Kwa hiyo unapokuwa na bima, labda bima ile uliikata Januari, ukiumwa mwezi March, ile kadi yako Wazanzibari wanakuambia kipande. Kama una kipande ukienda hospitali unapata huduma.
Kipande chako.
Lakini kama huna kile kipande, ina maana itabidi utoe hela kwenye biashara yako ufanye. Kwa hiyo ina maana hapo kwenye upande wa afya uko covered, unaenda kufanya biashara zako. Tunarudi kwenye bima yako ya ile biashara yako, tuseme ni duka, labda unauza hereni, unauza vitenge, unauza chakula. Utakapopata majanga, ina maana mtaji wako wote, kama ni kuungua, God forbid, mtaji wako wote umeishia pale. Ile kupata tu ile janga lenyewe, unaweza kupata maradhi, unaweza kupata pressure, biashara yako imeungua, huna pa kuanzia.
Kapata pressure kabisa.
Lakini unapokuwa na bima sasa, whether ni unaumwa au biashara yako imepata majanga kama vile kuungua, ina maana utarejeshewa kile ulichokikatia bima. Mfano umekata bima yako kwa ajili ya mtaji wako milioni 30, utarejeshewa, tunaita sum insured kitaalam, utarejeshewa ile ulichokiinsure. Kwa hiyo ina maana utakuwa na peace of mind, utakuwa na amani ya moyo. Ukiwa na bima unakuwa una amani ya moyo, unafanya kazi bila stress.
Okay.
Nilisema tuiweke pending kidogo bima ya pesa hii, alafu turudi sasa. Ndo muda wa kurejea. Hii bima ya pesa inakuwaje kuwaje?
Okay.
Lazima uwe mfanya biashara au hata yani ufafanuzi kidogo hapo.
Sasa okay. Sio lazima uwe mfanya biashara. Kama tulivyosema katika hizi bima za nyumba tuseme moto. Kuna category tofauti tofauti. Kuna content za ndani ambazo ndo kuna furniture na pia kuna pesa pia ambazo utasema umeziweka.
Umezihifadhi ndani.
Kwa hiyo sasa sijui wewe unataka mara nyingi hapa sisi tunazungumzia wanawake kwenye site. Hawa ndo tunawa focus sisi. Ya, wanawake kwenye site wanajilindaje na fedha zao ambazo wanazozifanyia kazi kwa kila siku.
Yaani inawezekana kwamba mimi ni mfanyabiashara, nimefanya biashara yangu mzunguko ni mkubwa, labda nimeingiza milioni 20 leo siku moja, lakini zile pesa sijazipeleka benki bado.
Sawa sawa.
Kwa hiyo moto umetokea, zile pesa, si ndio? Ndio ambayo tunazizungumzia, na zenyewe zimeungua, au yule dada pale dukani ameiba zile pesa, ameondoka nazo, ndio hivyo tunavyoongelea.
Yes.
Kwa hiyo yani ikoje?
Ndio kama mwanzo nilivyoongelea mwanzo. Katika fedha kuna vitu kama aina tatu nne ambazo unaweza kuzilinda fedha zako. Okay, kuna kitu kinaitwa burglary, wizi wa kuvunja.
Wa kuvunja.
Kuna wizi ambayo wa yule mtu wako uliomweka pale.
Mwajiri, ule mwajiri.
Ambayo inakuwa more planned
Na kuna zile fedha ambazo unazihamisha sasa.
on transit.
Si mzunguko wako
Ndo unaenda benki, umekutana na vibaka huko
unaenda benki.
Au sio vibaka majambazi.
wamepora, majambazi hao
Majambazi kwa hiyo kuna pesa unazozihifadhi ndani, kuna fedha ambazo zinatoka sehemu moja kwenda nyingine, na kuna fedha ambazo zinaibiwa na mfanyakazi wako mwenyewe wa ndani.
wamekupora.
Kwa hiyo zote hizo kuna bima zake
Tofauti.
Tofauti tofauti.
tofauti tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi ambacho nilikuwa najiuliza, dada pale dukani ndo ameniibia pesa, ameondoka nazo.
Naam.
Na kuja kwenu nasema jamani, nimeibiwa pesa zangu. Nyinyi mnathibitisha vipi nimeibiwa? Isije kuwa yule dada ndo ametoka kijijini kwetu namwambia dada, hebu beba hizi hela ili hawa watu watulipe, ionekane tumeibiwa.
Mimi nitaanza alafu atamalizia.
Mnathibitishaje?
Sawa.
Okay. Kwanza of course unapo declare hizo, kwa sababu wewe unapokata bima ya fedha unatakiwa kujua ni kiwango gani kikubwa kabisa kwa siku unaweza kukuwa nacho, hicho ambacho ndo utachokikatia kukatia bima.
Kuwa nacho. Yes.
Na unapotokewa na tatizo kama hilo sana, kitu cha kwanza of course utaripoti polisi.
Yeah.
Umeibiwa. Kwa hiyo polisi watafanya uchunguzi wao. Kampuni ya bima watakuja kurelay na ile ripoti, watakuomba ripoti ya polisi.
Ripoti ya polisi.
Sawa sawa.
Na yule mtu wako lazima atatiwa ndani. Kwa hiyo atathibitisha. Kwa hiyo sio kitu tu ambacho utamwacha huyu yuko. Yule pia atakuwa na police case. Polisi wanajua kufanya kazi yao. Kwa hiyo wao
Lazima watampata.
Yes.
watampata, wao ndio watathibitisha. Na mauzo yako si una record zake. Kwa hiyo ni muhimu wakati unafanya biashara uwe na kumbukumbu zako.
Yes.
Kwa hiyo zile pia kampuni ya bima pia watakuja kuangalia kweli
Kwamba kweli amefanya mauzo haya kwa siku.
anafanya haya mauzi kwa siku. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinakuwa vinafanyika.
Mnavizingatia.
Yani sisi katika bima, kabla hujakata hiyo insurance, hujakata bima, sisi tunakufahamisha unakata hii bima, lakini wakati wote lazima uwe na hichi na hichi na hiki, na itapotokea tatizo inabidi kwanza ufate, okay, utatuarifu sisi, lakini kitu cha kwanza ukaripoti polisi.
Okay.
Ya, labda sijui kama una kitu
Kwa hiyo kabla hamjanikatia, lakini lazima kuangalia mzunguko wangu wa pesa, kwa sababu pia kuna ujanja.
Yes.
Naweza nikaja nikasema hey, ngoja nikamwambia mimi naingiza milioni 20 kila siku.
Ni kweli. Ehe. Na hapo nilikuwa napa sawa sawa.
Mzunguko wangu kudhibiti.
Kwa hiyo unapokuwa unakata bima kuna maswali tunakuuliza, unakatia nini? Kwa mfano umesema unakatia content yote, vitu vyote ambavyo viko ndani ya duka pamoja na pesa ambazo zinaweza zikawa labda ziko kwenye safe. Na mara nyingi unaona tunazungumzia safe kila mara kwa sababu hatutegemei uweke pesa kwenye drawer halafu utegemee ziwe salama.
Ziwe salama, sio kweli.
Kwa ina maana mtu ambaye ameweka pesa sio Mahali rasmi, tunakuwa pia tunamshauri kwamba ni vyema ungekuwa na safe kwa sababu inakuwa ina usalama zaidi. Kwa hiyo unapokuja kuripoti, atakuuliza polisi au atakuuliza yule survey, hizi pesa ziliibiwa kutoka wapi? Ina maana kama mtu labda ametunga huo wizi sio kweli, anaweza akasema zilikuwa mezani, wakati tunafahamu kwamba pesa inabidi ziwe kwenye safe. Je, hiyo safe imevunjwa au imenyanyuliwa, imeondoka, muda gani, kuna ushahidi gani? Na kama unafanya biashara kiuzembe uzembe, na nani ambaye nani mwingine ana access?
Au umeibiwa kiuzembe uzembe,
Unaweza ukakuta hiyo safe una access wewe peke yako, alafu wewe mwenyewe unasema umeibiwa na safe iko pale. Kwa hiyo nadhani hapo ndo kama alivyokuwa anasema Madam Mariam, polisi watashirikishwa. Lakini kwenye bima kuna principle moja tunasema principle of utmost good faith. Mimi ninapo kama muuza bima ninapokuuzia wewe bima, nitakuuzia kitu ambacho kitakuwa kina manufaa kwako, nikiwa na imani kwamba na wewe utanipa taarifa za kweli, bila kusahau kuni update taarifa zako mara kwa mara. Mfano, unaweza kuongeza mtaji. Mara ya kwanza ulianza na mtaji wa milioni 10, mtaji wako unakuwa. Tunawakumbusha wateja wetu kwamba ni lazima waje watutaarifu pale mteja unapokuwa umekua au umepungua, ili kuweza kukupa bima inayoendana na wakati huo.
mtaji wako.
Usije ukawa unasafirisha milioni 20 wakati mimi nimekupa bima ya milioni 10. Unajua hata magari huwa tunayapimp, tunaweka music mpya na nini, gari inaongezeka thamani kwa milioni 2, lakini tunasahau kwenda kumkumbusha insurer kwamba gari limeongezeka thamani ili na yeye aweze kupandisha bima yako ili uweze kupata fidia sahihi.
Yeah. Okay, sawa. Naamini tumeelimika, yani angalau hatuwezi kujua kila kitu kwa siku moja, lakini angalau tumepata kaelimu elimu hapo kidogo. Sasa wanawake na bima ni kitu gani hasa hiki ambacho ndo mnasema mmekuja nacho wanawake na bima?
Okay.
Jambo letu.
Jambo letu. Okay. Nimekaa nikaona changamoto ambayo katika sekta yetu tunayo. Ukuaji wa sekta hii umekuwa ni mdogo. Ukiangalia elimu ambayo tunajitahidi kutoa, vyombo mbalimbali, chombo chetu cha TIRA ambacho ndo regulator na sisi ambao tuko chini yao, kampuni za bima, sisi mawakala, tumekuwa tukitumia nyanja tofauti katika kuelimisha jamii, lakini bado tunaona
Kala. Hatusogei
hatusogei, tuko pale pale. Sasa nimekaa nimefikiria, sasa hivi wanawake tuna platform nyingi za women empowerment. Tunakuja na theme tofauti, inequalities, na vyote hivi tumeona wanawake tukiwa tukipanda. Tunaona wanawake tuko kwenye nyanja tofauti, ya?
kabisa.
Tuko kwenye bima, tuko kwenye sayansi, tuko kwenye sekta mbalimbali na tumekuwa tukifanya vizuri kuliko wanaume.
Kila kona.
Ya, tumeona wanawake katika sekta zote hizo. Ya, ukiona kila mwanamke yuko kwenye sehemu hiyo, unakuta hiyo sekta ina excel better kuliko wanaume.
Wanaume, yeah.
Tuna rais mwanamke, tuna speaker mwanamke, tuna wanawake.
Spika mwanamke.
Sasa tumefanya kazi nzuri kunyanyuana. Sasa nikaona okay, sasa basi katika hili la kwetu, kama mimi nimewekeza kwenye bima na bima sekta hii haikui, na nimekuwa mimi binafsi nimefanya kazi na Clouds katika hizi platform za wanawake nyingi tu, tukishirikiana Mwana Makuka, Somesha Mtoto wa Kike, kama mwenyekiti wa Unity of Women Friends.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema hii itakuwa ni platform ambayo itasaidia kuelimisha wanawake. Ya, tutawaelimisha, tutatumia mbinu tofauti tofauti.
Mbinu mbalimbali.
Tutatumia social media, tutatumia training section ambayo tutaanza na wewe. Ya, wewe hatujaishia hapa. Sisi tumesema tunaanza na wale malkia wa nguvu wa Clouds, kwa sababu nyinyi mko kwenye tasnia za habari.
Kabisa. Za kuelimisha watu pia.
Sasa hizi zana potofu ambazo tunazo watu wanazo, nyinyi ndio mtakuwa wadau ambao mtasema Bwana, bima ina umuhimu wake. Kwa hiyo sisi site yetu ya kwanza ya kuelimisha tunaanzia hapa.
Ni hapa.
Tutahakikisha mnajua bima zote muhimu. Ya? Kwa hiyo hii platform ambayo tunaizindua tarehe 30 March next week. Tutakuwa pale Slipway ambapo tutakuwa na speakers tofauti. Tutakuwa sisi Fortis ambao ni organizer na partner wetu Assemble Insurance, tutakuwa na watu kutoka Tira, tutakuwa na speaker ambao watazungumzia afya, na tutakuwa na mashuhuda ambao watakokuja watatushuhudisha kusema kama bima imewasaidia.
Assemble Insurance.
Ilivyowanufaisha.
Na pia tutakuwa na watu ambao watasema okay, vipi kutokuwa na bima imeweza kuwaharibu, imewakamisha.
Kuliwakwamisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa mwanzo tu, itakuwa ni shughuli fupi kwa ajili ya waalikwa tu, lakini itakuwa ni mwanzo, sio mwisho.
Okay.
Hii event itakuwa inaendelea kila mwaka, lakini kabla ya mwaka tutakuwa na hivyo vitu tofauti tofauti. Tutatoa elimu kwenye hizo platform tofauti, labda kwenye redio, kwa sababu sasa hivi tayari tumeshakuwa partner wetu pia. Sisi tunashirikiana na kampuni ya bima, pia tunashirikiana na Clouds. Kwa hiyo tutakuwa na session tofauti za kuja hapa za kuelimisha. Kwa hiyo tutakuwa tunachagua bima moja moja, sio hatuwezi kama leo tumezungumzia nyingi.
Na zote.
Nyingi.
Kwa hiyo tutakuwa na bima moja baada nyingine na kuwajumuisha na watu wengine pia kuja. Kwa hiyo ni platform ambayo tumeiona itawajengea wanawake, na ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Tumeona pia mwanamke akipata elimu ya bima itasaidia katika nyanja tofauti, kuanzia majumbani mpaka katika zile site. Majumbani pia kuna bima ambazo tunatakiwa tuwe nazo. Na mwanamke anapojua majukumu ya nyumba, mara nyingi yeye anakuwa anakumbushia vitu.
Kabisa.
Ikija kwenye DSTV, ikija kwenye ulipaji wa luku, ulipaji wa gesi, ulipaji wa kodi,
Bili mbalimbali za maji sijui.
Sawa sawa.
ada za shule. Kwa hiyo kwenye hili tukilisimamia, na wale ambao ushuhuda tuliokuwa nao, mimi niko kwenye sekta hii kwa takriban miaka 13. Na kwa kipindi hichi chote utakuta asilimia kubwa ya wateja wangu ni wanaume.
No.
Na ile asilimia ndogo ambao wanawake na wenye uelewa wa insurance nimeona wakisapoti sana, wao ndo mstari wa mbele katika kujua, na pia ikitokea changamoto ya ajali wao wanakuwa wanauelewa jinsi gani ya kufanya vizuri kuliko wale wateja wa wanaume.
Wa kiume, okay.
Kwa hiyo naona tukifanikisha hili, of course hii itahitaji nguvu kubwa, sisi sote, hii ni mwanzo tu, lakini na imani kubwa baada ya kipindi fulani tutaongelea mengine. Hii sekta lazima itapiga hatua fulani hivi.
Okay. Kwa hiyo ni tarehe 30.
Tarehe 30 March,
Ni
March
Slipway. Ni Slipway.
Slipway kuanzia saa ngapi?
saa 1:30 mpaka saa 3:30, lakini ni kwa ajili ya invitees,
Saa 1:30.
Invite.
ya waalikwa tu.
Walioalikwa tu. Usije ukaenda mwenzangu hujaalikwa ukaishia getini. Kwa hiyo tunaanza na walioalikwa.
Yeah, lakini mtakaribu
Huko baadaye tutawajumuisha wengi wengi zaidi.
Na pia tutairusha.
tutatangaza kwa sababu pia tuko na Clouds, tuko na media kama mbili hizi ambazo kuna I think TV3. Kwa hiyo tutakuwa na media tofauti siku hiyo ambao wataicover event yetu. Yeah.
Okay. Basi ni jambo jema. Sasa ulikuwa unataka kuongeza kitu?
Yes, nilikuwa nataka kuongeza kitu kwamba sisi Assemble Insurance tumefurahi sana kuwa na ushirikiano na Fortis Insurance Broker kwa sababu ni broker ambaye anafanya biashara kwa muda mrefu na anatupa sisi biashara na kutusapoti kwa muda mrefu na ni mwenye uelewa, na bahati nzuri ni kiongozi mwanamke, kwa hiyo anaonyesha kwa mfano. Na nadhani moja ya kitu kilichomvutia kufanya kazi hii na sisi ni kwa sababu sisi tunatoa bima za aina mbalimbali, kuanzia bima za afya, za magari, za nyumba, za biashara, hadi ile elimu ya afya ya akili tunaita wellness program, ambayo najua hatujaitaja mpaka sasa, lakini unajua kuna wakati mwingine unapata matatizo Yanayohusiana na afya yako ya akili yana affect mpaka afya yako ya mwili.
Mwili.
Unapokuwa na msongo wa mawazo unaweza ukapata hypertension, unaweza ukapata sukari. Huduma hizi zote zinatolewa na Assemble Insurance. Kwa hiyo sisi kufanya kazi bega kwa bega na Fortis Insurance ni jambo tunawashukuru sana, kwa sababu tunaamini kabla hujamuuzia mtu yoyote bima, lazima umuelimishe. Kabla hujamuuzia mama bima, kabla hujamuuzia malkia wa nguvu bima ya aina yoyote, lazima kwanza umueleweshe, kwa sababu ukimuelewesha pengine atachukua hata bima zaidi ya moja ambazo kiukweli zote anazihitaji. Kwa hiyo lengo letu kwanza ni kuwaelimisha, halafu baadaye ndio kuja kuweza kuwawezesha na wao kuweza kukata bima ili wawe na amani ya moyo.
Okay, sawa, hongereni sana, lakini sasa Jumamosi ndio tuna jambo letu kubwa.
Malkia wa nguvu.
Ehe, kilele cha msimu wa Malkia wa Nguvu. Ile siku mnatuletea zawadi gani sisi Malkia?
Kwanza kabisa napenda niwapongeze sana Clouds kwa hii initiative, kwa sababu tuko pamoja kwa kipindi kirefu tangu tulivyokuwa sisi mwaka 2012 13 tulivyokuwa tumeanza na Mwanamakuka mpaka ikaja Malkia ya Nguvu.
Malkia.
Umeona kile kiwango cha kuwatafuta hawa wanawake Malkia wa Nguvu kimezidi kuongezeka. Kwa hiyo sisi kuwa partner wenu siku hiyo, sisi tunachowaletea ni elimu zaidi. Tutakuweko pale siku ile, tutakuwa na Assemble na sisi wenyewe Fortis kutoa elimu ya karibu, na pia tutapewa muda fulani hivi ya kuongea na wanawake ambao wako kwenye site, wanawake wenzetu. Kwa hiyo tutawapa jambo mawili matatu, lakini pia tutakuwa nao pale nje, tutawakaribisha, tuwape maelekezo, na nadhani tulishapanga na wenzetu, tutakuwa pia tutawapa training baada ya pale. Tutawaita hawa malkia
Wale wa malkia washindi wale.
Malkia wa nguvu, yes.
wale, tutawapa training katika maofisi yetu ili wajitambue jinsi gani, kwa sababu kuwa malkia ni kitu kikubwa. Kwa hiyo lazima watambue jinsi gani ya kujikinga ili wazidi kupambana. Kwa hiyo sisi tumejitolea kuwaelimisha hawa malkia. Tutawapa somo kidogo au tutaongea machache tu, lakini tutakuwa na training session nao baada ya Malkia ya Nguvu hiyo tarehe 26. Kwa hiyo hiyo ni zawadi ambayo tunawaletea, na tutakuweko na papo zetu, si eti tutavaa
Kabisa.
Papo
papo sijui
Tutavaa papo hiyo siku.
kama leo mlivyovaa. Hii ni pink eh? Au?
hii ya ndo kama hivyo ya tutakuwa na mimi
Au ni pink.
Rangi za malkia wa nguvu.
yes, tutakuweko pale tumependeza kujumuika na malkia wenzetu, na zawadi yetu itakuwa hiyo. Tutakuwa pale kutoa awareness kuhusu bima.
Okay.
Yeah.
Na kwa ambao wanahitaji bima tunaweza tukawauzia hata siku hiyo hiyo.
Mkauzia pale
Kwa hiyo
Yeah.
pale.
tutawafikia kwa kuwaelimisha na kuwawezesha kupata bima.
Okay. Shukran sana, lakini kuna kitu ambacho mara nyingi sana tulikuwa tukiongea hapa kwenye kipindi, hasa yanapotokea haya majanga.
Mhm.
Tunasema jamani, kwa nini wahusika wasio wanapita kwenye labda huko masokoni kuwaelimisha, sijui mnaenda mchikichini, sijui nadhani ndio TIRA wanatakiwa kufanya, sijui masokoni, sijui huko Makariakoo wapi kutoa hiyo elimu.
Mhm. Mhm.
Mimi sasa nina wazo na mimi naweza nikajitolea kwenye hilo, yani tukafanya pamoja, yani nikawa kama balozi wa kujitolea kabisa kwamba tunapita huko kuwaelimisha wakina mama, kwa sababu saa nyingine mtu atakwambia mimi nitaachaje miogo yangu hapa au nitaachaje genge langu, si niende nikafuate training.
Mm. Sawa. Mm. Sawa sawa, mashallah. Mm. Mm. Niende nikafate training tu.
Kwa hiyo ile kuwafuata kwenda kuwapa elimu, kwa sababu lengo letu si kuwaelimisha, ili na lengo letu pia kwenye hii sekta wakina mama wawe na uelewa wa
Ndiyo kabisa.
Sawa sawa.
kutosha, wawe wengi. Kwa hiyo tu kuwafuata kule walipo, kwenda kuwapa elimu.
Mimi naamini ikija hilo ni wazo zuri sana na tunakukaribisha kwenye Women in Insurance. Nadhani tumeongeza partner watatu sasa hapa, au sio? Kwa hiyo karibu tuweze kushirikiana ili tuweze kuwaelimisha watu wengi zaidi, kwa sababu utakapomuelimisha alafu akakata bima, ina maana umemlinda.
Kabisa.
Kabisa.
Unapomlinda mwanamke mmoja na biashara yake, umemlinda yeye na jamii yake.
Na jamii yetu
Lakini pia kitu kingine ambacho huwa tunakisahau, mimi naweza nikawa na genge langu sijakata bima, lakini mwenzangu Madam Mariam amekata. Itakapotokea ajali ya aina yoyote, haita affect genge lake peke yake, ita affect kila mtu. Kwa hiyo ni bora tuelimishane wote na wote tuweze kukata bima ili kwa pamoja wote tuwe tumekujilinda kwa pamoja.
tuweze kujilinda kwa pamoja, yani kwamba mwenzangu amejilinda, lakini na mimi nimejilinda, na nikijilinda mimi maana yake nimpe elimu mwenzangu na aweze kujilinda, ili tuweze kujilinda wote kwa pamoja.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi kama kuna lolote la kuhitimisha.
Wakati tukiwa tunaondoka ambacho hatujakizungumzia au no, kuna message yote ambayo ungependa kuitoa?
Yeah. Okay, nakushukuruni sana kutupa hii platform ya kuja kusema machache na kuelimisha na kuitambulisha platform yetu hii mpya, Wanawake na Bima. Mi napenda sana kuwaomba wanawake wenzangu kwa sababu hii imekuwa ni changamoto kubwa, kutokujali au dhana tu insurance ni kwa ajili ni tuko bias wenyewe, hiki ni kitu cha wanaume,
Au vijana tunasema kuchukulia poa.
Ehe.
kuchukulia poa, yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mi napenda kuwasia tujilinde, tujilinde. Hii nadhani tunapojilinda na bima ya aina yoyote tunakuwa hatukwamagi kwenye shughuli zetu za kila siku, kwenye shughuli yoyote unaoifanya. Kwa hiyo naomba tusichukulie poa elimu ya bima.
Sawa sawa.
Tuna sehemu nyingi za kwenda kujipatia hii elimu na milango mara nyingi yanakuwa wazi kama ulivyosema, tunakwama wapi? Kwa sababu majanga mengi, kwa nini wasifikiwe? Lakini nimeona initiative zipo, kila mtu anafanya. Nimeona wenzetu pia wametumia mpaka na bodaboda kuwafata wamachinga pale walipo ya. Kwa hiyo lakini hii initiative naposema, nadhani labda ni kuungana sasa, isiwe tu ni kitu cha mtu mmoja au wakala mmoja au shirika moja la bima, iwe ni sote,
Umoja ni nguvu.
Sawa sawa.
kwa sababu hii soko likikua hatutonufaika tu mmoja mmoja.
Kabisa. Yes.
Watu wengi wakipata elimu ya bima, sisi sote tutanufaika. Kwa hiyo mi nadhani labda tu nitawaomba tu wote ambao tulikuwa kwenye sekta hii tuunde mbinu tofauti tofauti kama sisi tulivyokuja na platform ya wanawake kuelimisha wanawake, na wenzetu wengine wamekuja na kuwalinda wamachinga, basi wote kila mmoja kwenye uwezo wake azindue kampeni yake ili wote tuwe kitu hichi kimoja.
Wanawake na bima kimoja.
Ndo hapo hii tutafanikiwa ya.
Tutafanikiwa.
Lakini ikiwa kampeni tu ya mmoja mmoja, nadhani itatuchukua muda mrefu sana kufikia malengo yetu kwenye sekta hii.
Asante sana Kija. Nadhani Madam Maryam ameongea vizuri sana, lakini kwa kuongeza tu tungeomba media kama hii Clouds Media na nyingine zote ambazo ziko hapa Tanzania na nje ya Tanzania, na wenyewe wajikite katika kusapoti masuala haya ya kujikinga. Maana mtu atakapokuwa amejikinga, kama ni mteja wangu mimi, anaweza pia akawa ni mteja wa Clouds pia kwa namna moja au nyingine. Atakapopata majanga, ina maana hatoendelea tena kuwa mteja wako. Atakapopata maradhi akashindwa kuendelea kufanya biashara, atajikwamisha yeye. Kwa hiyo nadhani tuchukue muda wa kutosha kuelimishana kwa kutumia vyombo hivi kama ambavyo vinaenda live kufikia watu mbalimbali, ili waweze kuelewa umuhimu na urahisi ambao upo katika kukata bima, hasa hasa kwa kina mama. Maanake kina mama ndio tunaangalia familia, tunaangalia jamii, tunaangalia mpaka nchi, mashallah.
Yeah.
Kwa hiyo tuendelee kuelimishana. Mtu yoyote akielewa bima ananunua bima, hana matatizo. Tunapokwama ni kwenye kumuelewesha na kumpa zile options, kumpa sehemu ya kuchagua.
Elimu.
Kwa bima ziko nyingi. Sasa hapa wewe chagua ipi inayoendana na kipato chako, au sio? Kwa hiyo tunashukuru sana.
Mimi nadhani kwenye Malkia wa Nguvu ijayo mwakani tuweke hicho kipengele. Yaani tuongezee thamani ya kuwa Malkia wa Nguvu.
Sawa sawa. Yes.
Biashara yako hii unayofanya ina bima?
Umeilinda. Sawa sawa.
Kama haina bima wewe sio malkia.
Umeilinda ya.
Kwa kweli.
Hii nadhani itakuwa imeongeza wanawake kuendelea kuwa makini.
Kwa kweli. We love that. We support that.
Yeah, kabisa.
Yes.
Sawa sawa. Tuko pamoja.
Basi sawa, tuwashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tuwashukuru kwa kuja, lakini tuwashukuru kwa kutujali Mama Malkia, kuona kwamba kuna umuhimu wa kuleta hii kampeni ya wanawake na bima. Maana yake itakuja kutuokoa wengi sana.
Sawa sawa. Sawa
Unajua hii swala la bima sio tu wale wanawake wa chini, mimi nakwambia. Si mmeona hapa amesema bima ya pesa, mimi kwa sijui.
kabisa.
Unaweza ukasema kwamba Kija atakuwa anajua kila kitu, atakuwa anajua yule bwana, tuchague hawa tu.
Umeona eh? Sawa sawa.
Kumbe hata sisi
Yuko kwenye redio.
Yes, uko kwenye TV.
yuko kwenye TV anajua.
Radio TV.
Kumbe hata wanawake ambao tulikuwa hatuwadhanii na wenyewe hawana elimu. Kwa hiyo ina maana hii itatusaidia wengi sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi sawa, tuwashukuru mtazamaji. Tumekuwa na mazungumzo na Maryam Shamo ambaye ni CEO wa Fortis Insurance Brokers pamoja na Salama Somboka ambaye ni Sales and Marketing Manager Wa Assemble Insurance ambao wamekuja na kampeni yao ambayo itatufaa sisi mamalkia na hususan katika mwezi wetu huu wa Malkia wa Nguvu, mwezi wa tatu ambao kilele chake kinakwenda kuwa tarehe 26 pale Mlimani City. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuhusu moja kwa moja sisi wanawake, wanawake na bima. Kwa hiyo sasa wewe malkia unakosaje kuja Mlimani City wakati kuna mambo mengi ambayo unapata bila gharama? Yaani gharama yako wewe ni kupanda daladala, kushuka pale Mlimani City, kuwa umependeza na nguo yako ya papo na kuingia tu ukumbini. Lakini kama hujavaa papo hatutakufukuza, tutakupokea tu. Usije ukasema sina nguo ya papo siendi. Karibu. Lakini ukivaa papo tutafurahi zaidi kwa sababu tutapendeza wote kwa pamoja, ukumbi utakuwa umepambwa na rangi za papo. Kwa hiyo karibu sana Mlimani City ili uweze kuja kujipatia mambo mengi ambayo ukikaa nyumbani huwezi kuyapata. Wanasema mguu uliotoka mtume ameubariki. Kwa hiyo njoo pale ili uweze kubarikiwa na mambo mbalimbali ambayo yatakuwepo. Hii ni moja tu kati ya ofa ambazo utazipata. Kwa maana utakapokuja pale utapata elimu, lakini kuna masomo mbalimbali ambayo yataendelea pale. Kwa hiyo utapata elimu ya bima, utapata elimu ya masuala mengine, lakini jana tulikuwa na watu wengine hapa ambao na wenyewe walisema watatoa zawadi kwa mamalkia. Kwa hiyo zawadi ni nyingi, huwezi jua bahati inaweza kuwa ya kwako. Kwa hiyo karibu sana kesho Mlimani City pale kuanzia asubuhi mapema kabisa tutakuwa pale pamoja. Mimi naitwa Binti Lindi Kiga Yunus, tunakwenda mapumziko mafupi, alafu tukirejea tunakuja na benchi la ufundi. James Tupatupa atakuwa hapa.
Malkia wa Nguvu 2020.